Hivi unajua kwamba hata kama unaenda kuonana na huyo dada, lakini hebu kuwa makini kidogo, maana mpaka sasa hivi unaonekana mwenye mawazo tangu ulipomaliza ile simu.
Yaani hata siamini yanayoendelea jamani. Naenda kuonana na mtu ambaye huenda akabadilisha historia yote ya maisha yangu.
Lakini kwamba ukiangalia wewe mwenyewe hivi una uhakika kabisa kwamba sio mtego?
Sasa uhakika au sio uhakika, Kimaro, mimi nautolea wapi? Maana nimejiuliza hilo mara nyingi. Sijaonana naye, mimi simjui.
Wewe Kipunyuli, kuwa makini nakwambia mimi. Maana hey, watu wa siku hizi hawa hey, sijui.
Sasa Kimaro, hata kama ni mtego, wewe unadhani kwamba nitaweza kuukimbia? Hapo hapo ndo nitajulia hapo hapo. Lakini kama ni ukweli, siwezi pia kuukimbia. Acha niende tu hivyo hivyo.
Okay, sawa, lwako tu, mimi nitafanyaje sasa? Lakini hebu subiri kidogo, we Komba, hivi umeongea na mzee Hamisi? Anajua unaenda?
Ndio anajua. Wewe unadhani hajui? Anajua ndio, lakini hakunizuia.
Hilo linanifanya nifikirie mara mbili mbili, yani linanifanya nitafakari kwamba hivi anamwamini huyo mwanamke nini hata yeye mwenyewe? Inawezekana wanafahamiana vizuri. Hebu haya.
Au Kimaro, inawezekana kabisa mzee Hamisi kuna kitu aniambii. Anajua jambo ambalo bado hajaniambia, ila huyu mwanamke ndo anataka kuniambia, ndio maana yeye anachanganyikiwa labda. Inawezekana.
Hivi unajua Komba, lakini nikukumbushe tu. Hivi unajua professional yako kabisa yani ya ukweli ukweli ni mwalimu. Lakini siku hizi hey, umegeuka kuwa mpelelezi.
Oh, wewe potelea pote bwana. Kwani wewe kazi yako ni nini? Na wewe bwana ni muuza duka, lakini maswali yako yananifanya nihisi kama nipo kwenye mtihani wa mwisho. Wewe bwana, na hebu nipunguze kule.
Au sio tukupunguze, endelea tu kuomba kupunguzwa tu. Sawa, tukiachana hayo uweke mama mwenyo. Lakini sasa ukifaulu mtihani huu kama ulivyosema, kama nakuingiza kwenye mtihani, utapewa cheti gani?
Kama kawaida ya wale wanaopambania mambo. Nitaendelea kupambania mpaka nipate hicho cheti. Na cheti changu kitakuwa cha usumbufu bila malipo. Mzee Hamisi, kabla sijaenda kuonana na yule mwanamke aliyenipigia simu, nilikuwa naona kwamba tuongee kwanza, tujadiliane na nataka nikupe taarifa, ndo nataka niende.
Sawa, haina tatizo kabisa. Wewe nenda kaonane naye, lakini kabla hujaenda, nataka kwanza nikukumbushe kitu.
Unikumbushe kitu? Okay, sawa, nakusikiliza.
Kuwa makini sana Komba. Mimi tu nakuasa kwa sababu nina kujali na kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwa makini. Ni kwa sababu ukisikiliza maneno ya kila mtu unaweza kuchanganyikiwa na usijue nini cha kuchagua. Lakini usiamini kila kitu utakachokisikia na atakachokwambia kichuje kwanza, usiamini kila kitu.
Wewe bwana, bwana unanichanganya akili yangu bwana wewe. Sasa kwa nini?
Komba, ni kukuambia kitu ambacho ni kukujali, Na kuasa tu ili uwe makini. Hili kundi yani lilianzishwa huko zamani sana, na watu walioanzisha wana mambo yao mengi sana, wewe huwezi kuyaelewa. Na ni kwa sababu watu wa zamani pia hawawezi kusema ukweli, lakini sio ukweli wote watakwambia. Wanaweza kusema ukweli sawa, lakini sio ukweli wote.
Okay, sawa, wacha nifanye kama vile nimekuamini. Unamaanisha huyu mwanamke yani anaweza kuficha sehemu ya simulizi nzima?
Hivi Komba, unaelewa sentensi mtu anavyokuambia kwamba anakupa ushauri? Mimi nakuasa tu hapa. Kama unataka kuamua vyovyote, wewe amua, lakini hilo unalolisema kuhusu mwanamke kuficha sehemu ya simulizi inawezekana.
Sasa kama atataka kuficha jamani, inakuwa ni kwa sababu gani?
Hapo kikubwa Komba inakuwa ni hofu, majuto au kutaka kumlinda mtu fulani.
Okay, sawa, tuachane na yeye. Ehe, kuhusu wewe je? Na wewe je?
Nalielewa fika hilo Komba, kwamba hata mwenyewe na makosa. Najua kwamba nimenyamaza kwa muda mrefu, lakini kwa sasa najielewa kabisa kwamba nilikosea.
Lakini sasa vipi? Kwa hiyo umeamua kuongea kwa sasa au bado unaendelea kukaza?
Hapana, kwa sasa sitakaza tena. Kwa sababu nimegundua ukweli ukichelewa sana nao huumiza we, hapana. Asea Faranuje, nimepata taarifa kwamba kutoka kwa yule mtu wa taarifa wetu kwamba Komba anaenda kuonana na shahidi.
Inspector, vipi? Haitaleta madhara sana? Kwa sababu naona kama vile akienda kuonana naye anaweza kugundua vitu fulani hivi. Je, tumzuie?
Hapana, hapana, usimzuie.
Kwa nini? Kwa nini Inspector?
Wakati mwingine ni vizuri sana kumwacha shahidi azungumze na mtu wa kawaida kuliko kuwa mbele ya polisi, maana anakuwa huru sana.
Lakini mkuu, tukimpoteza kwa sasa, uone kama tutakuwa tumepoteza ushahidi mzuri sana kutoka kwake?
Hapana, hapana, tusiharibu hili kwa sababu naona kabisa kwamba tutafanya mbinu fulani hivi ya kuwa karibu nao, kuwasikiliza kwa umakini, lakini pia tusiharibu jambo la kufanya yeye shahidi awe huru. Acha azungumze naye. Akizungumza naye yeye atakuwa huru. Sisi tutatengeneza mbinu tu za kwenda kumpata na kusikiliza hayo mazungumzo.
Lakini vipi mkuu, unaamini kabisa kwamba ushuhuda wake unaweza kutusaidia eh?
Kama ni yule yule tunayemfikiria kwenye akili zetu, naamini anaweza kutusaidia kitu. Inaweza kutufungulia ukurasa mpya wa uchunguzi.
na ikatusaidia sana kwenye mambo yetu.
Ninajisikia faraja sana kwamba kwa ujio wako hapa, na ninajisikia furaha sana kwamba tumeweza kuonana ili tuzungumze. Asante sana kwa kufika.
Sawa, haina shida, nishafika tayari. Sasa unaweza kuniambia jina lako eh?
Bila shaka kwamba naweza kukuambia jina langu naitwa Nadia.
Okay, sawa dada Nadia. Okay, nashukuru sana kwa mwaliko wako na tunavyozungumza. Lakini sasa tuende kwenye point moja kwa moja. Ulimjua babangu kwa karibu eh?
Ndiyo Komba, nilimfahamu kwa karibu.
Sawa dada Nadia. Okay, sawa. Alikuwa mtu wa aina gani?
Jambo la kwanza kabisa Komba, jua kabisa kwamba babako alikuwa mkweli. Aliamini kuwa siri zinazoumiza watu haziwezi kufichwa milele, hazitakiwi kabisa kufichwa. Hata hivyo alipambania sana kutozificha kabisa kutoka kwa watu.
Tutafika tu. Ehe, kwa hiyo na siku ya mwisho
Mbona unaenda spidi sana baba? Tutaelewana tu taratibu taratibu hivyo hivyo. Lakini okay, anyway, aliniambia kuwa alikuwa anaenda kuonana na mtu ambaye alikuwa rafiki yake wa zamani sana.
na spidi. He, hujanikuta kwenye spidi wewe. Kwa hiyo alimtaja jina sasa.
Sawa bwana. Hapana Komba, hakumtaja jina.
Sasa kwa nini?
Kwa mujibu wa mazungumzo yake na tulivyozungumza, alisema kwamba nikitaja jina hilo linaweza kuleta shida, yani linaweza likaleta matatizo ya hatari kwa watu wengine.
Aise. Sasa baada ya hapo ikawaje tena?
Kwa kweli kwa upande wangu mimi sikujua nini tena kilitokea Komba. Yani hata mwenyewe nilitekewa kwamba nini kilifuata, lakini sikumuona tena babako.
Okay, anyway, acha nikubaliane na wewe. Kwa nini sasa umeamua kuniambia haya kwa sasa?
Ukweli ni huu Komba, yani kwa sasa nimebaki nami pia nachanganyikiwa. Yani ni kwa sababu nimeona watu wengi wameanza kuuliza maswali yale yale aliyokuwa anauliza baba yako.
Sasa kwa wewe unaogopa nini? Maana babangu na wewe vina uhusiano gani mpaka uogope?
Yaani Komba, mimi kinachoniogopesha sio kwamba eti kuwa karibu na babako, yani naogopa historia ijirudie.
Oho, okay. Kwa hiyo unamaanisha kwamba unafikiri kwamba kuna bado, yani bado kuna watu wanaoficha ukweli eh?
Ndiyo Komba, ndio hivyo hivyo.
No, sasa atakuwa kina nani hao jamani? Au sio mzee Hamisi huyo? Nadia, sio mzee Hamisi.
Hapana, hapana Komba, usimfikirie vibaya mzee Hamisi. Yaani anajua mengi sawa, lakini naamini anajaribu kurekebisha makosa yake hata yeye.
Okay, sawa, tukiachana na yote haya, vipi kuhusu Mastermind? Wewe umeshamuona sura yake?
Hapana, kwa upande wangu mimi sijawahi kumuona uso wake wazi.
Lakini habari zake unazisikia na kumhusu yeye mambo yake yote unayajua.
Hiyo sawa, hiyo najua.
Oho, kama unajua sasa Nadia, si uniambie kidogo kwamba wewe ulimuelewa kwa kipi?
Kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimezoea, yani nilikuwa nikikutana na wenzangu wakati wa mjadala, yani walikuwa wanamtambulisha kwa jina moja tu. Yani watu wote waliokuwa karibu naye walimuita kwa jina moja tu peke yake.
Jina moja, jina gani hilo?
Yani ilikuwa ni kama tunapewa oda labda ya kufanya kitu fulani, labda fulani nenda kafanya hivi, au huyu anakuletea oda, huyu kasema hivi. Kwa hiyo mastermind wenyewe walikuwa wanamuita mzee.
Ah, wewe Nadia wewe, usiniambie wewe. Mzee?
Ndio, na hakuna hata siku moja aliyewahi kutaja jina lake halisi mbele yangu. Wote walikuwa wanasema tu mzee.
Aisee? Yaani mzee? He. Au ni mzee?
My Lord, I wonder.
Mzee Hamisi, kwa taarifa ya mwisho kabisa ya Nadia, yaani nimeenda kuonana naye yule mwanamke anaitwa jina Nadia. Kwa hiyo nimejikuta nimetamka jina lake moja kwa moja. Najua unamfahamu hata hivyo. Lakini sasa amenitajia kwamba eti Mastermind aliitwa mzee.
Alo, kumbe ana kumbukumbu, anakumbuka mpaka hilo.
Oh, kumbe mzee Hamisi unamfahamu huyo mzee?
Kama sijakujibu Komba, yani nina kitu kichwani mwangu kinaanza kuniingia taratibu. Huyu mtu ameweza kucheza mchezo wake fulani hivi wa makini sana. Kwa kupitia huyo Nadia, nina wasiwasi mwingine tena. Kama ameanza kucheza mchezo fulani hivi, mchezo wake tena.
Unasema mchezo wake tena? Sasa mchezo tena jamani.
My Lord, I wonder.
God have mercy upon us.